It's your sports lady Ray Kavishe, lakini on my ID nasomeka kama Rehema Kavishe. Bana, niko hapa kusimamia mchongo mzima kuhakikisha kwamba mwanafamilia wa Sports Leo unaendelea kuburudika na kuhabarika kupitia Sports Leo. Lakini make sure kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna button nyekundu subscribe, hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja. Baada ya hapo itakujia kengele. Basi make sure kwamba unaibonyeza mara moja ili kujihakikishia mazingira ya wewe kupata habari kwa muda na wakati ulio sahihi pale tu tunapoziweka. Bana, kama tunavyojua kwamba kesho siku ya Jumanne Yanga watakuwa ya pipa kuelekea Botswana katika mchezo wa marudiano. Tunakumbuka mchezo wa awali ulipigwa katika uwanja wa Taifa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo waliweza kutoka sare ambayo waliweza kufungana bao 1-1. Hivyo kesho wana kibarua kuhakikisha kwamba wanatoa sare ya 2-2 ama kupata ushindi. Pasi na hivyo basi watakuwa wameyaaga mashindano. Bana, on point ni kwamba kesho Jumanne Yanga itakwenda nchini Botswana kujiandaa na mchezo wa marudiano wa kimataifa wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers. Hata hivyo, Yanga itaondoka nchini bila ya kuwa na baadhi ya nyota wake wapya wa kigeni kutokana na kukosa vibali vya CAF. Kaimu katibu mkuu wa Yanga Dismas Ten amesema kuwa wachezaji hao ambao ni Faruku Shikalo, Mustafa Suleimani pamoja na David Molinga watakosa mechi hiyo kwa sababu mpaka sasa bado hawajapata leseni zao kutoka CAF. Wachezaji hao wataikosa kwa sababu mpaka sasa leseni zao kutoka CAF bado hatujazipata. Kama tutasonga mbele katika michuano hiyo, hatua inayofuata ndiyo tutawatumia. Kilichosababisha mpaka sasa leseni zao zichelewe ni kutokana na hati zao za uhamisho wa kimataifa ITC kuchelewa kuzipata. Kwa hiyo hatuna jinsi, kama tutafanikiwa kusonga mbele basi katika hatua inayofuata tutakuwa nao, aliyesema Dismas Ten Bana, ambaye huyo ni kaimu katibu mkuu wa Yanga, lakini awali alikuwa ni ofisa habari wa Yanga, yani msemaji wa timu ya Yanga, lakini kwa sasa ni kaimu katibu mkuu wa Yanga. Ndo kama hivyo, kesho watakuwa ya pipa ili kuweza kurudiana, basi inawakilisha Tanzania. Kwa hivyo macho kwa wote yawe basi kule Botswana na kuwaombea Yanga waweze kufika katika hatua zinazofuata, kwani ni manufaa kwao, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Kila laheri Yanga, kila laheri Azam. Kila laheri Yanga, kila laheri Simba, KMC pamoja na Azam. Mimi ni Sports Girl Ray Kavishe, cheki na mimi on my ID kama Rehema Kavishe, lakini pia tutafutane katika kurasa za Facebook pamoja na Instagram at Ray Kavishe, na utakuwa umetisha kinoma noma.